Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Nzima.
Mzima kabisa ndugu yangu.
Bwana, show nzima kwanza ilivyoenda na hatimaye imefika tamati. Kwanza wewe kama wewe umepata ugumu gani zaidi?
Kimsingi hapakuwa na changamoto yoyote, kazi tulifanya vizuri na tumemaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Katika hilo.
Yes.
Bwana, ukiangalia mabodi wengi sana ambao wanaheshimika, lakini kwa upande wa Mwijaku mabodi amewavunjia heshima. Nyinyi kama nyinyi, ili mmejisikiaje zaidi baada ya kuona Mwijaku akipigana na mabodi?
Yaani kimsingi alichokifanya si uungwana, sawa. Wewe kama ni chawa na unatekeleza majukumu yako, tekeleza majukumu yako ya uchawa, lakini usimuonee mtu katika utafutaji wake.
Sawa, Ali, kama yuko tayari na tusikie akifunguka kuhusiana na suala zima la usajili ambalo wameendelea kufanya.
Ile ni kama hali ya kumdhihaki, ya kumfanyia mtu vitu ambavyo, yani let's say wewe sasa hivi hapa upo katika kazini, si ndio?
Yes, tumemtambulisha leo Gift Fred, one of the best kabisa center defender kutoka Uganda.
Alafu mimi naanza kukuongelea vibaya kutokana na muonekano wako na nini hivi, unaweza ukajisikia vipi ndugu yangu?
Unaweza mkaona career yake, amecheza Aston Villa msimu wa kwanza akiwa akitolewa kuja daraja la kwanza, second season anaingia kwenye kikosi bora cha msimu, anakuwa captain wa Aston Villa, baadaye anakwenda national team ya Uganda, akatambua, amecheza kwenye CHAN qualifier.
Kiukweli alichokifanya si sawa na kiungwana au katika zile tabia mtu unapokuwa kazini, unapofanyiwa hali kama ile, lazima utatoka katika hali ya mchezo. Lakini nilishangaa ndugu zangu kuwa na uvumilivu wa aina ile. Kimsingi mimi nisingeweza kufanya kazi tena pale.
Ni one of the best kid ambaye club inajivunia kumpata na tunaamini kabisa atakuja kuongeza value kubwa kwenye kikosi chetu
Yaani nisingeweza kuendelea. Haiwezekani mtu anipige kama vile, yani like ananidhalilisha mimi, sijui kama mtu aina gani mwanangu. Nisingeweza kufanya jambo kama hilo.
Kwa wewe kabisa unaongepoteza ugali wako kupitia Mwijaku?
kuelekea msimu. Sisi tunabuild timu ambayo italeta changamoto sasa pale ambapo tulikuwa msimu uliopita kubadilisha ubora wetu
Ningemkanyagia yeye kwa sababu yeye sio bosi wangu.
Ni mtu mkubwa.
kwenda msimu unaofuatia.
Ana ukubwa gani? Yaani kwa uchawa wake ule ndo alete mimi ukubwa wake kwangu mimi.
Kwa hiyo kama malengo yetu yafanye vizuri kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, lazima tu create atmosphere
Si chawa mmoja tu ule. Ah.
Unajua nini bro?
ya
Iko
Mambo yaende hivyo.
ushindani kwenye klabu.
usikia, unajua nini bro? Iko hivi.
Unacheza
Mimi kanikera kichizi.
Unajua sisi tunapokuja hapa au sio?
nafasi ya msimu, unaona kuna watu wengine ambao wanaweza kuleta competition.
Tunaletwa na kampuni, hatuletwi na mtu.
Kwa hiyo nikiangalia idara yetu ya ulinzi, Alongside unamuona Vincent Mweni, unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, unamuona Ibrahim Bacca amekuja.
Sawa? Na mimi naamini kwamba fikra kwamba wale mabodi walifika pale waliletwa na kampuni, lakini sio Mwijaku yeye ndo aliwaleta. Sasa dakika za mwisho wewe Mwijaku amefika hatua sasa anaanza kuwadharau wale mabodi.
Kwa tayari competition inaongezeka, hakuna ambaye atakuwa comfortable.
Ile ni hali ya dharau.
Lakini pia maana yake kwa nafasi ya kufanya vizuri pia kwenye
Ile yani kadhalilisha na akawadharau.
Na ni
Sababu
michuano ya kimataifa
udhalilishaji
unaweza kumfuata mtu mshike
msimu ujao.
katika, yani ni udhalilishaji, sijui mashavu, mfunua
mashavu, mshike eti kaza ya kuwa.
Rais wa Yanga Engineer Hersi Said
t-shirt, sijui nini, mambo gani hayo?
Yaani ilikuwa sio vizuri aliyofanya Mwijaku.
amezungumza kwamba safari hii hamtoingiza maingizo
Wewe kama ungechukua, maana jamaa hapa kanyanyasika.
Yaani mimi
mengi kwa maana ya
Mimi
hapa kikweli, mimi kikweli
kuboresha kikosi chenu cha
ningemkanyagia, yani sio utani.
yani kwanza kwa kile kitendo mimi ningemtia hata ngumi kwanza.
Yanga. Pengine ripoti ya mwalimu aliyepita Nabi na mwalimu huyu ambaye amekuja, ni maeneo gani ambayo tutarajie sisi wadau kwamba mtayafanyia kazi zaidi ili kuwa na Yanga imara zaidi msimu wa 23 24?
Nisingeweza yani kwa sababu ile ni dharau. Yaani mimi nisingeweza in short. Yaani hata ile kazi yenyewe kwanza yani angekuwa ameshanitoa katika emotion ya kazi. Ningeacha kazi. Sababu kwanza ile ni dharau.
Yes, rais alizungumza
Kiuhalisia lazima utoke katika motion ya kazi.
Ile ni dharau.
Kwani nyinyi mabodi mnakuwa mfundishwi kwamba bwana mteja uwe ishi naye hivi, uishi naye hivi, hata akikufanyia dharau basi uwe mpole.
vizuri kwa sababu sisi ni champion, sisi ni mabingwa wa mashindano ambayo tumecheza hapa ndani, tumecheza fainali ya Confederation. Hii
Kwa upande
Sasa
timu haiwezi ikavunjika tu kukumba na
hiyo inakuwa hakuna.
Sasa yule si mteja, na kwa wakati ule pale sio mteja.
kutumbua, lazima uhakikishe unaikeep hiyo timu alafu unaiboresha kwa maana ya kuongeza quality.
Sisi pale wale, yani ile picha ukiangalia kwa makini, wale wapo kazini na walikuwepo na nani yule anaitwa nani yule msanii yule, si walikuwepo naye pale kwa wakati ule.
Yako maeneo ambayo tutayaboresha na tuyaongezea nguvu kwa maana ya kuleta wachezaji wapya, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari pasipoti zimeshazibwa, wachezaji wote wamesajiliwa, wapo Tanzania, kwa sisi kuwatambulisha, shughuli nyingine ziendelee.
Pale mteja wao ni yule mtu ambaye atakayekuja kumdhuru yule jamaa. Yule sasa ule ndo anageuka kwa mteja kwa sababu yule ndo anatakiwa kuhudumiwa.
Kwa hiyo haya maeneo sitaweza
Kama nyinyi mlivyokuwa na Rayvanny pale.
Yes, kama vile.
kukupointia labda ni maeneo gani, ila iko idadi fulani hivi ambayo tutaiboresha kwenye timu yetu, na tunaamini kutoka leo, kesho, kutwa, inshallah tutaanza kutambulisha wachezaji
Sijui unanielewa. Lakini sasa mbali na vile mtu anakuja tu from nowhere, mara sijui wewe nini, sijui nini, hebu vua wewe body sijui nini, anapiga piga kifua, hamna vitu kama hivyo.
ashike mashavu, mara kuvutavuta
ambao
Mara shike mashavu, mara
mashavu.
wanaingia kwenye kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao.
hamna mambo kama hayo ndugu yangu.
Ikiwemo mchezaji ambaye unampa upatu kubwa sana, jezi nambari 6
Kwa hiyo mnadharaulika mabodi kwamba hamna nguvu.
Haina maana hiyo.
tayari imesha nasa saini yake huyu.
Ila wale ndugu zangu tu sijui wamepewa busara aina gani na hekima aina gani ambayo mimi sijaielewa yani.
Huyu tayari yupo Dar es Salaam
Lakini
Yaani usikie, labda nikwambie niseme kitu kimoja.
na tayari tumeshazungumza naye, dili yake imemalizika.
Yaani kuwa bodi maana yake sio kwamba eti una nguvu. Unajua ukishakuwa bodi tayari utakuwa una vitu kadhaa ambavyo utakuwa binafsi uwe navyo ukiwa kama bodi.
Tunaandaa pia utambulisho wake. Unajua hata wakati tunatengeneza hii promotion ya jezi namba 6, watu labda walikuwa respond vibaya, lakini ni sehemu pia ambayo kwenda kuweza kuelewa sasa hivi ni sehemu pia ya kuweza kumwattract sponsor, kumuonyesha how powerful institution yetu ipo.
Kwanza uwe na busara, pia uwe na hekima, pia na uwe na ustaarabu, na hata kitu kingine kwamba hata kama inapotokea yani ugomvi wowote, lazima hatua kwanza usitumie nguvu wala usitumie chochote. Lazima kwanza usuluhishe kwanza ujue nini tatizo, watu wa please watulie, ndipo mambo mengine yaendelee.
Unaweza brand kitu na ikawa kina attention kubwa na ikaweza kuleta thamani kwa maana ya mapato.
Lakini sio kwa sababu eti mimi ni bodi ningeona watu wanashikana wanapigana, nifike tu pale nikamate mtu tuwe nje.
Kwa hiyo nikuhakikishie, tumeanza na gift leo
sema
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
kumtambulisha, lakini wiki hii tunakuhakikishia leo haitakaa ione tena utambulisho mkubwa
hajakutana na kina Dunga Mawe. Angekutana na kina Dunga Mawe asingetoboa. Mimi si ndo nakueleza. Asingetoboa.
Kwa ina maana Dunga Mawe ni wewe mmoja wako?
kama ambao utaufanya kwa jezi namba 6 ya ni jezi ambayo tumebrand, tumeipa thamani na
Mimi ni mmoja wa madunga mawe. Dunga Mawe.
Kwa ina maana
Ndo maana yake ndugu yangu.
tumetoa pesa nyingi kwa ajili ya
ungemchafua vibaya.
Mimi ningemharibia.
hiyo jezi. Kwa hiyo lazima kwenye introduction yake pia
Kimsingi ningemharibia. Siwezi kudhalilika kiasi kile.
Ungepoteza kazi kazi.
tuweke nguvu yetu ili sponsors waweze kuona kwamba tuna nafasi ya kufanya kazi na klabu ya Young Africans na wao kimataifa kwa maana ya kupata mali mkubwa.
Siwezi kupoteza kazi kama bosi anajitambua ana akili. Hawezi kukufukuzisha kazi kwa chawa mmoja kama yule, afu anaonekana kabisa anafanya uchawa ambao yani ule wa mwisho, yani ule ni uchawa wa mwisho kwa staili kama ile.
Thank you zimefika ukomo ama zitachukua nafasi? Tuwe na subra.
Thank you zitaendelea, wala usiwe na wasiwasi.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Kikweli bwana Mwijaku hapa amezingua.
Thank you zitaendelea.
Brother wetu amezingua, yani pale amezingua kabisa.
Tunaweza kubadilisha pia mfumo ikawa kama
Yani kama uchawa basi uchawa yani kautumia
Ni hayo tu ndugu yangu, tujitambue.
Na wewe blaza, hapo na nini la kusema baada ya mabodi kwa hivi vitendo mnavyofanyiwa nyinyi kama nyinyi, unaushauri nini mabodi wenzio
Mimi kikweli mimi mabodi zangu mimi nawashauri tu yani tu yani siwezi sema sababu bida. Maana kwa sababu hiyo ni issue ambayo kikweli mimi sijapendezwa nayo kabisa.
ambazo zilikuwa zikiendelea hapa na usalama zaidi ulisimama kama unavyoona? Hawa ni mabodi ni bodi kweli, sio bodi, na maana kwamba Mwijaku angezivaa hizi bodi basi leo hii na imani Mwijaku saizi yuko Muhimbili ama yuko Amana. Lakini wanasemaje mabodi? Cha kuzingatia ni kwamba mjitambue na mjielewe. Kitu kama kile cha udhalilishaji, basi mabodi inabidi wote muinuke na mpambane. Leo hii mabodi hawa niliwaona kama vile Rayvanny alikuwa akifanya show, basi na wao walikuwa wakigadi watu ambao wanamvamia Rayvanny, mara wengine wako hivi pia wakisimamia show nzima, huku viongozi wa Simba walikuwa wakisimama. Lakini blaza, nilikuwa nakuona kwenye jukwaa la Simba, ulipata tabu gani zaidi?
Kwa pale hapakuwa na changamoto aina yoyote, kimsingi mambo yalienda vizuri tu, hapakuwa na shida ya aina yoyote. Tulifanya kazi kwa, unapofanyiwa hali kama ile lazima utatoka katika hali ya mchezo. Lakini nilishangaa ndugu zangu kuwa na uvumilivu wa aina ile. Kimsingi mimi nisingeweza kufanya kazi tena pale. Yaani nisingeweza kuendelea. Haiwezekani mtu anipige kama vile, yani like ananidhalilisha mimi, sijui kama mtu aina gani mwanangu. Nisingeweza kufanya jambo kama hilo.
Kwa wewe kabisa unaongepoteza ugali wako kupitia Mwijaku,
Ningemkanyagia yeye kwa sababu yeye sio bosi wangu.
ni mtu mkubwa.
Ana ukubwa gani? Yaani kwa uchawa wake ule ndo alete mimi ukubwa wake kwangu mimi. Si chawa mmoja tu ule.
Unajua nini bro? Iko usikia, unajua nini bro?
Mambo yaende hivyo.
Iko hivi.
Mimi kanikera kichizi.
Unajua sisi tunapokuja hapa au sio? Tunaletwa na kampuni, hatuleti na mtu. Sawa? Na mimi naamini kwamba fikra kwamba wale mabodi walifika pale waliletwa na kampuni, lakini sio Mwijaku yeye ndo aliwaleta. Sasa dakika za mwisho wewe Mwijaku amefika hatua sasa anaanza kuwadharau wale mabodi.
Ile ni hali ya dharau.
Ile yani kawadhalilisha na akawadharau.
Na ni udhalilishaji katika ule.
Sababu huwezi kumfuata mtu mshike mashavu, mshike eti kaza ya kuwa.
Yaani ni udhalilishaji, sijui mashavu, mfunua t-shirt, sijui nini, mambo gani hayo.
Yaani ilikuwa sio vizuri aliyofanya Mwijaku.
Wewe kama ungechukua, maana jamaa hapa
Yaani mimi hapa kikweli, mimi kikweli yani kwanza kwa kile kitendo mimi ningemtia hata ngumi kwanza.
Mimi ningemkanyagia, yani sio utani.
Nisingeweza yani kwa sababu ile ni dharau. Yaani mimi nisingeweza in short. Yaani hata ile kazi yenyewe kwanza yani angekuwa ameshanitoa katika ndani katika emotion ya kazi. Ningeacha kazi. Sababu kwanza ile ni dharau.
Kiuhalisia lazima utoke katika motion ya kazi.
Ile ni dharau.
Kwani nyinyi mabodi mnakuwa mfundishi kwamba bwana mteja uwe ishi naye hivi, uishi naye hivi, hata akikufanyia dharau basi uwe mpole. Kwa upande hiyo inakuwa hakuna.
Sasa
Sasa yule si mteja, na kwa wakati ule pale sio mteja. Sisi pale wale, yani ile picha ukiangalia kwa makini, wale wapo kazini na walikuwepo na nani ule anaitwa nani msanii ule, si walikuwepo naye pale kwa wakati ule. Pale mteja wao ni yule mtu ambaye atakayekuja kumdhuru yule jamaa. Yule sasa ule ndo anageuka kwa mteja kwa sababu yule ndo anatakiwa kuhudumiwa.
Kama nyinyi mlivyokuwa na Rayvanny kabisa.
Yes, kama vile. Sijui unanielewa. Lakini sasa mbali na vile mtu anakuja tu from nowhere, mara sijui we nini, sijui nini, hebu vua we body sijui nini, anapiga piga kifua, hamna vitu kama hivyo.
mashavu, mara kutafuta mashavu.
Mara shike mashavu, mara hamna mambo kama hayo ndugu yangu.
Kwa hiyo mnadharaulika mabodi kwamba hamna nguvu.
Haina maana hiyo. Ila wale ndugu zangu tu sijui wamepewa busara aina gani na hekima aina gani ambayo mimi sijaielewa yani. Lakini
Yaani usikie, labda nikwambie niseme kitu kimoja. Yaani kuwa bodi maana yake sio kwamba eti una nguvu. Unajua ukishakuwa bodi tayari utakuwa una vitu kadhaa ambavyo utakuwa binafsi uwe navyo ukiwa kama bodi. Kwanza uwe na busara, pia uwe na hekima, pia na uwe na ustaarabu, na hata kitu kingine kwamba hata kama inapotokea yaani ugomvi wowote, lazima hatua ya kwanza usitumie nguvu au usitumie chochote. Lazima kwanza usuluhishe kwanza, ujue nini tatizo, watu wa please watulie, ndipo mambo mengine yaendelee. Lakini sio kwa sababu eti mimi ni bodi ningeona watu wanashikana wanapigana, nifike tu pale nishikane nikamate mtu toe nje.
sema hajakutana na kina Dunga Mawe.
Ni kitu ambacho kiwezekani.
Angekutana na kina Dunga Mawe asingetoboa. Mimi si ndo nakueleza. Asingetoboa.
Kwa ndio maana Dunga Mawe ni wewe mmoja wapo.
Mimi ni mmoja wa madunga mawe. Dunga mawe. Ndo maana yake ndugu yangu. Mimi ningemharibia. Kimsingi ningemharibia. Siwezi kudhalilika kiasi kile.
Ungepoteza kazi kabisa.
Siwezi kupoteza kazi kama bosi anajitambua ana akili. Hawezi kukufukuzisha kazi kwa mchawa mmoja kama yule, afu anaonekana kabisa anafanya uchawa ambao yani ule wa mwisho, yani ule ni uchawa wa mwisho kwa staili kama ile.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Kikweli bwana Mwijaku hapa amezingua. Brother wetu amezingua, yani pale amezingua kabisa. Yani kama uchawa basi uchawa yani kautumia hadi kwenye ubodi. Ila akikutana bodi mwingine aliyovurugwa basi na Isa angechezea.
Kama nyinyi.
Mimi angechezea mwanangu yani. Angechezea. Sababu ni dharau, huwezi kuzalisha mimi mbele ya watu kama vile ushike upige pige ni voice tu shirt tu nini.
Alidiriki hadi t-shirt anawapandisha rafiki yangu kama ungeiona ile show.
Yao ile sio fresh yani. Labda
Bwana, hapo hapo mna nini tena la kuambia mabodi wenzenu?
Bwana, yes, kimsingi mabodi tuitambue nafasi yetu.
Ikitokea kitendo kama hiko, mabodi kama mabodi.
Tujitambue, tujue tuna thamani gani tunapokuwa kazini. Yaani tusizalike kama sasa hivi ujue machawa ni wengi tayari.
Yaani bosi anakuita uje kumguide yeye, lakini sasa unakutana na machawa na wale ndo wasumbufu kuliko bosi mwenyewe. Sijui unanielewa? Na hapo ndo shida inapoanzia. Kwa hiyo yani kimsingi tujue thamani yetu, tujitambue mabodi kama mabodi tunafanya nini ili kuweza kupata ile heshima kama heshima ya mabodyguard wenzetu wengine wa huko nje na nini na kadhalika. Ni hayo tu ndugu yangu, tujitambue.
Na wewe blaza, hapo una nini la kusema baada ya mabodi kwa hivi vitendo mnavyofanyiwa nyinyi kama nyinyi, unaoshauri nini mabodi wenzio?
Mimi kikweli mimi mabodi zangu mimi nawashauri tu yani sio sema sababu bida. Maana kwa sababu hiyo ni issue ambayo kikweli mimi sijapendezwa nayo kabisa.